Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo mahali mulipo. Mimi hapa ni mwinjilisti mjakazi wa Bwana Mireille Mitamba Akiombo Nyamangyoku, na tuko na mama yetu, anaweza kajitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa kwa jina la Mama Esther ya Shibo.
Ndiyo, Mama Estere. Najua uko mjakazi wa Mungu, naombaka sana, niseme uko mama wa kupiganisha sana kwa magoti. Mama yangu, mimi niko hapa katika mji wa Kinshasa, nimetembea katika nchi ya Kongo mahali mahali.
Ndiyo.
Sasa sisi ambao tunapiganisha kwa magoti, unaweza ukatuambia nini mamangu juu ya hali ya nchi?
Amjambo watoto wa Mungu, tunawasalimu tena katika jina la Yesu na tena tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kusema ni kujadiliana na kupana moyo sababu ya matatizo tunayo ndani ya nchi yetu. Zaidi sana tutagusia juu ya nchi. Watu wanaweza wakawaze tunaongea hii juu ya sie tuko huku kukichwa ya nchi, lakini ni kusema nchi yetu ina matatizo mengi sana. Nchi ya Kongo pasipo wamama kulia na kukaa kwa magoti sana kuomba, hakuna usalama ambapo huko, maana watu wanalia sana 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 sana. Kule kwetu este watu wanawazia labda watu tuko na matatizo juu tuko vijijini, labda tuko na matatizo juu tuko fasi fulani, lakini tunajikuta hapa mkapitale watu wanakuwa na matatizo zaidi kuzidia hata kuma vijijini. Tujikaze sana kwa maombi, wamama tujikaze kufunga. Maombi ya wamama inaokoa taifa.
Amen.
Wababa wanakuwaka wadhaifu juu mara mingi banakuwa na makazi, banaenda kumakazi wanarudia, lakini wamama wakisimama kwa maombi inakuwaka inaokoa taifa.
Amen.
Na taifa ya Kongo haitaokolewa bila maombi mingi, bila wamama kufunga, kujitoa, kuomba Mungu, kumlilia Mungu kwa magoti, kufunga na kuomba, kupanda milimani, kushuka. Tujikaze sana kuomba Mungu. Hapa Kinshasa tunaomba Mungu, tunajikaza kwenda kumilima, unaenda busubuhi, unalipa au moins 20,000 francs transport kwenda natafuta uso wa Mungu.
Amen.
Lakini kwetu tungali na neema, unapanda milimani asubuhi na migulu na unarudia magharibi na Mungu, unaona jibu ya Mungu. Jameni, tujikaze kutafuta Mungu wa ndugu zangu, wa mama zangu, tujikaze sana kuomba Mungu, tujikaze kufunga. Hatutaweza bila mafungo.
Amen.
Nasikia watumishi wengi tunaanza jigamba kusema ya kwamba sisi hatuwezi tukafunge, sisi hatuwezi tukafunge, tuna mipaka fulani na Mungu wetu. Hapana, ndiyo kila mtu ana mipaka yake, lakini pasipo kufunga hatutaweza. Maana tuko mfro ya ajabu yenye hatujui tukimbilie wapi, hatujue kama tuko na panda, hatujue kama tuko na shuka. Lakini mwenye atatutetea ni Mungu.
Amen.
Mwenye atatupigania ni Mungu. Na maombi ya wamama, watoto, wa baba inaokoa taifa.
Amen.
Tusimame, tusimame, tujikaze kuomba Mungu wetu na Mungu atatusaidia. Leo tulikuwa hapa na mtumishi Mama Mireille, na tunashukuru sana kwa kupata hii muda kuzungumza na wapendwa katika nchi yetu yote mzima wa Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ndio Mama Esther, tunakushukuru sana kwa himizo hilo kwa watu, kwa Wakristo na mataifa yote, kwa wale ambao wanaweza vrema, mtusaidie jameni kuombea nchi yetu ya Kongo. Ina matatizo sana tena sana, na bila maombi ya watumishi wa Mungu, ya wajakazi wa Mungu hatutaweza. Maombi ni silaha, maombi ni silaha. Tujikaze kuomba, kufunga. Kuna watu wengi, hata wamama wengi, hata wakiwa wajawazito wanafunga, wanaomba. Mungu anatiaka watu nguvu. Ndio ukiwa mgonjwa, Mungu Roho Mtakatifu atakuongoza gisi ya kufanya.
Amen.
Lakini tusiache kuomba na kufunga, sababu inji yetu iko mmoja aliniambia jana imekufa.
Amen.
Imekufa ndugu zangu. Sisi tuko hapa tunajua, tunaona, tuombe. Walio diaspora na ingine fasi, tukeshe kwa maombi ili tuone kama inji yetu itapona. Ndio wakupigana vita wapigane katika kweli, na sisi wakupigana kwa magoti tuombe, na tunajua naye kuwa na imani, anayepigana kwa magoti hajawahi kushindwa.
Amen.
Tunajua umuhimu wa mafungo, wa maombi. Tumejua hata wamoja wazungu, hata watu wasiokoka wanajua siri iliyo katika mafungo.
Wamoja wanafunga ndio juu ya mili yao, juu wapunguke, juu ya afya yao, lakini mafungo kwetu wa Kristo ni muhimu kwa afya ya mwili na afya ya roho. Jameni, tusipuuzie mafungo. Leo tumeona kuna vitu vingi unaweza ukakunywa vinakuja, unakunywa vimoja vinaharibu hata afya zetu, lakini kama Mungu ametupatia fundisho, anatupatia onyo, tuombe, tufunge, sababu kuko pepo fulani, kuko vifungo fulani haviwezi vikaenda na maneno tu wala na maombi tu ya kawaida, lakini mengi yanaondoka na mafungo ya kweli. Tufunge jameni, katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Amen.